Yes, Mungu akubariki sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kushiriki neno lake, na ni siku nyingine ambayo ina somo ambalo naamini kabisa litayabadilisha maisha yako kwa namna nyingine kabisa. Na somo letu katika siku ya leo linaitwa Siri ya Mwanzo Mdogo, Mystery of Small Beginning, siri ya mwanzo mdogo. Lakini katika siri ya mwanzo mdogo, katika siri ya vitu vidogo, nataka nikutazamishe hekima ya mnyama, hekima ya mdudu ambaye Biblia inamtambua kuwa ni mdudu mwenye hekima kwa vitu anavyovifanya. Nataka nikuzungumzishe kwa mtu anaitwa chungu. Kwa Kiswahili fasaha wanamuita chungu, kwa Kiswahili ambacho sio rasmi wanamuita sisimizi. Ukienda kwenye kitabu cha Mithali 30 sura 24 utakuja kuona kitu hicho. Biblia inasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Anasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili sana. Anasema chungu ni watu wasiokuwa na nguvu, lakini hujiwekea chakula. Chungu ni watu wasiokuwa na nguvu, ni viumbe visivyokuwa na nguvu, lakini vina uwezo wa kujiwekea chakula. Lakini chungu hawa, sisimizi hawa ni wadogo sana, lakini utakuta wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Hawaangalii udogo wao walionao, hawaangalii udogo wa mzigo wanaobeba, lakini wanachokiangalia kikubwa ni kufikia matarajio ya kile ambacho wanakitaka kukifanya. Anakwambia chungu ni mnyama mdogo, lakini wanajiwekea chakula. Sitaki kujua ni kitu gani ambacho unakianza na kinaonekanaje katika mwanzo wake. Sitaki kujua kitu hicho, lakini Biblia inasema maana ni nani anayedharau mwanzo wa mambo madogo? Chungu wanapokuwa wanatengeneza kitu, wanaanza kwa kubeba vifurushi, vitu vidogo vidogo, wakivipeleka mahali, wanakusanya vitu vidogo vidogo, na ghafla unaona wametengeneza kitu ambacho kinaweza kuonekana, na ghafla unaona wametengeneza kitu ambacho kinashikika, ambapo kwa namna moja ama nyingine unaweza usielewe kabisa. Kwana kuna siri ya kuanza kidogo, kuna siri ya kufanya mambo madogo. Anasema je, ni nani anayedharau mwanzo wa mambo madogo? Anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuonekana mdogo, kwenye Ayubu 8 mstari wa 7 anakwambia ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Nataka nikutazamishe hekima ya mnyama huyu. Ni mdogo kwa mwili, lakini mara zote ana future kutengeneza vitu vikubwa. Ni mdogo kwa maumbile ya kimwili, ni mdogo ukimuona, lakini wana hekima ya kujihifadhia chakula ambacho wanaweza wakakibeba kwa udogo udogo, wakahakikisha wana chakula mwaka mwingine. Kwana ni wanyama ambao wanatembea na future. Haijalishi ni biashara gani na unaianza kwenye udogo wa namna ipi, haijalishi ni maono ya namna gani na unayaanza kwa udogo upi. Amini kabisa katika udogo huo, ukiwa na akili, ukiwa na maono, unaweza ukaanza katika udogo huo na ukafanya mambo makubwa, kwa sababu intention ya Mungu wako mara zote ni kukuongeza kwenye kile kidogo ambacho umeanza nacho. Intention ya Mungu ambaye tunamtumikia ni kukuongeza, lakini si kukuongeza kwenye kitu ambacho hauna, ni kukuongeza katika kile kitu kidogo ambacho ulicho nacho. Ndio maana nakwambia ni nani ambaye amedharau mwanzo wa mambo madogo, maana mwisho wake utakuwa mkubwa. Anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utakuwa ni mkubwa. Wana chungu ni wadogo, wanaanza kidogo, lakini wanaamini katika udogo wao, wanafanya katika udogo wao, na ghafla unakuja kukuta wana kitu kikubwa. Kuanza kidogo sio laana. Kuanza maono katika udogo sio laana. Kitu kikubwa kinatengenezwa na pisi ndogo ndogo za vitu vilivyounganishwa. Ni biashara ya 10,000 ni ndogo ndio, lakini faida ya 2,000 mbili ambayo ikikusanywa moja kwa moja inaweza kukuzalishia jambo ambalo ni kubwa. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa nachotaka kukizungumza. Hekima ya mnyama, hekima ya mdudu huyu ni kufanya kazi kwa bidii, akiamini mara zote anaweza akafanya kitu kikubwa. Chungu au sisimizi wanafanya kazi kwa bidii, wakibeba tu vitu tudogo tudogo, wakiamini wanatengeneza kitu kikubwa. Chungu ni mdudu, ana future, ana vision na kesho yake. Je, wewe ni mwanadamu, una akili? Mungu alikuumba kwa mpango. Mawazo ambayo Mungu anakuwazia wewe ni Better, ni mazuri, na unajikuta kabisa kwa sababu tu una mtaji mdogo, kwa sababu tu maono yameanza kidogo, na unaua future nzima. My God, my God, my God. Lakini chungu wao wanafanya kazi kwa bidii, wakiamini udogo huu tunaoanza nao sio tutakaomaliza nao, kwa sababu kabisa tutapeleka kwa udogo udogo, lakini tuko watu 100, tukipeleka kwa udogo udogo, kesho yake kitakuwa kitu kikubwa. Mashida banto legavali ya mando skobredia na zolama. Chungu huyu anafanya kazi kwa bidii. Wanakwambia wataalam analala kwa dakika 9 tu katika masaa 24. Muda wao wote wanakuwa ukiwa na bidii ya kufanya kazi, kwa sababu wakiamini wana future, wakiamini wana kesho, kwa sababu wanakwambia ni wadudu wenye akili ambao wanatunza chakula kwa ajili ya kesho yao, wanatunza fedha, wanatunza vile ambavyo wanavibeba kwa ajili ya kesho yao. Je, wewe ni zaidi ambao una uwezo kufanya kitu kidogo na ukatunza fedha na ukatunza maono kwa ajili ya kesho ya kwako? Maikatalovele na mambo. Nataka nikuunganishie kati ya mwanzo mdogo na akili, mwanzo mdogo na maono. My God, my God, my God. Namba moja, nimekuambia mtu akitaka kukua katika mwanzo wake mdogo ambao anaofanya, lazima awe na uwezo wa kuamua kufanya kazi kwa bidii. Unaona, ndio umeanza kwa udogo. Je, una bidii kwenye hicho kitu? Je, una kasi kwenye hicho kitu? Na ghafla utajikuta unaingia kwenye majira ambayo ni stahiki, ambayo Mungu anataka kubariki hapo. Kwa kufanya kazi kwa bidii ni key ya kuongezeka kwenye mwanzo mdogo. Key ya kuongezeka kwenye mwanzo mdogo ni kufanya kazi kwa bidii kwenye kile kidogo ulichonacho, ili kesho kiweze kukuletea majibu, ili kesho kiweze kukuletea faida, ili kesho kiweze kukuletea matokeo. My God, my God. Anakwambia chungu ni wanyama wadogo, lakini wana akili sana. Anza hapo unapoanza, tenda hapo unapotenda, kwa sababu jambo lote kubwa alianzagi kwa ukubwa. Maono yote makubwa, even big dreams start small. Jambo lolote taliwe na ukubwa gani linaanzaga ndogo. Great people wakiwa mwanzoni hawaonekanagi kitu, wanaonekanaga kama ni wadogo. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Joseph anaota ndoto, lakini alikuwa ni mdogo, hakuonekana kama ni kitu baadaye, hakuonekana kama ni msaada baadaye. Na yeye anawaambia ndugu zake, nimeona nyota zenu zikinisujudia. Hivi kwa udogo huu ambao mnaniona ni mdogo wa kwenu, sionekani ni kitu, lakini Mungu ananiambia mtanisujudia, nitakuwa baraka kwenu, nitakuwa neema kwenu. Hakuangalia kwenye udogo alionao, aliangalia kwa maono aliyoyaona. Anakwambia niliona nyota, nilijiona mambiskalaba. Ndani yako unasikia nini? Usiangalie kwenye huo udogo ambao uko nao. Ndani yako una feel nini? Ndani yako unasikia nini? Maana Biblia inakwambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndani yako kama unajiona tajiri ni tajiri. Ndani yako kama unajiona ni mtu mkuu, wewe ni mtu mkuu. Usiangalie situation ambayo unapitia, usiangalie situation ambayo unapitia. Kuna wisdom ya kusonga, kuna neema ya kupita, kuna neema ya kuvuka. My God, demo koriamanda. E David start anaanza kama mchunga kondoo, anadharaulika na ndugu zake, anadharaulika na baba yake, na pia anapoenda kwenye mji wao anamuuliza mzee Yese, je, kusanya watoto wako wote tuangalie kuna nabii katikati yao. Na Daudi hahesabiki katikati yao kwa sababu ni mdogo, kwa sababu haonekani kuwa kitu baadaye, kwa sababu haonekani kama kuna maono. Na nabii anamuuliza hakuna mtoto mwingine? Anasema yupo mtoto mdogo ambaye yeye ni mchungaji na yuko porini. Kwa nini Daudi hajawekwa kwenye kikao kile? Kwa nini Daudi hajawekwa kwenye sherehe ile? Anaonekana mdogo, lakini ni mtu mkubwa. A great thing begins tomorrow. My God, yakusha. Lakini lazima work hard to make sure that ile dream may come true. Tunamwona David ana work hard, anachunga kondoo baba zake mchana na usiku. Dubu na simba wanakuja, anawaua akiwa mwaminifu kwenye kidogo alichonacho, na then kinakuja kuleta vitu vikubwa. Mashaka takarababoria. Chungu ni mdogo wa mwili, lakini ana maono. Chungu ni mdogo, lakini anafanya kazi kwa bidii. Chungu ni mdogo, lakini halali, anafanya kazi. Dakika 9 pekee analala, dakika 9 peke yake analala, lakini utakuta mzigo anaobeba chungu ni mkubwa kuliko mwili wake mwenyewe. Unakuta anabilingisha, anautoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Work hard, work hard, work hard. You are better than that. You are better than that. Huo mwanzo wako haimaanishi ndio uhalisia wako. Huo udogo wako haimaanishi ndio uhalisia wako. You are bigger than that. Wewe ni mkubwa kuliko hicho.